Mimi nataka nikamnyamazishe mtoto wa Mudi mnamo tarehe 1 kwenye gereza la Guantanamo, mahakama Izehegi, na kwenda kumsurubu mtu kipigo nachokwenda kumgea. Na hisi Buba ndani amemwona huko. Baba Buba waka mpaka kalipuka huko. Na ninamwomba kocha wa Yanga Buba kwenye mechi ya tarehe 1, naomba enda kaanze kwenye kosi cha 11. Pale kapeleka salamu. Hii hujamwona alivyowaka ndani huko. Tena yeye mwenyewe kuna kipeperushi kaonyesha, kocha naomba unipange tarehe 1. Niende nikaonyeshe kazi. Unajua angalia zile touch line. Unajua ili mchezaji aonekane bora, angalia zile touch line alivyokuwa anaziachia. Unaona kabisa ili tumelamba dume. Kwa sababu kule kwa watoto wa Mudi wale, kuna mchezaji kule na mechi karibu 8 8 10 10 halina hata goli. Lakini unaona kule kwa watoto wa Mudi kule. Ah, wewe Mpanzu mpaka sasa na goli. Angalia yule Kibenis mpaka kaondoka.
Ngapi?
OKELLO, usizungumzie OKELLO. Mimi namzungumzia Depo, namzungumzia hapa Buba. Yaani unaambia hapo sasa, unaambia kuna OKELLO hapa kuna Buba. Nani OKELLO? OKELLO kwa taarifa nilokuwa nayo nimepitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Anakuambia yeye ligi kwa hajaanza, FA hajaanza, anakuambia tarehe 1 hiyo anakuambia anaenda kuanza kule. Yeye anakuambia mimi nimepitia kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Kasema hivyo Instagram tarehe 1
Anakuambia tarehe 1 anakwenda kuanza. Sasa hiyo tarehe 1 watamjua nani OKELLO ni nani. Bonge la mchezaji, bonge yani tu ukisikia tumelamba midume, tumelamba midume kweli kweli. Kwa sababu katika mechi ambayo tunaitaka hii yenyewe tumefanya warm up tu humo ndani. Leo mtoto Mudi hapa anaweza akasema, "Oh, mimi jana nimeshinda 3, oh, leo Yanga kwa Cosmo kashinda goli 2." Sasa ukitaka uangalie ubora kati ya mtoto wa Mudi na Cosmo, angalia mimi nambukuaga ngapi mtoto wa Mudi na Cosmo ngapi. Sasa siku ya Jumapili nani itakuwa Jumapili tarehe 1. Sasa ndio tutakwenda kutofautiana Cosmo ana ubora gani, mtoto wa Mudi na ubora gani. Kaka nakwenda kumkanyaga 7 mimi mtoto wa Mudi. Mtoto wa Mudi nenda kumkanyaga 7 kwa sababu nikiangalia mpaka sasa hivi mtoto wa Mudi anaweweseka kipande hiki kimoja. Mtoto wa Mudi alikuwa anategemea tucheze mechi kwa Mkapa pale. Aisha peperushwa Zanzibar mpaka sasa hivi ana kila kijipapatua watu hawaka. Mpaka bodi ya ligi kule washatangaza baba goma linapelekwa New Amaan Zanzibar. Sasa kama aliweke ukinyemba wake kwa Mkapa, waambie wewe unaenda kunasa mwenyewe. Mtoto Mudi alishatega mambo ya ukinyemba mle. Na ndio maana tukam unasema? Ngoja kwanza. Unaposema goli, unajua hii kwanza kwenye ligi kuu pamoja na FA kwamba kuna timu inashindaga goli nyingi lakini haibebi ubingwa. Mtu anashinda goli chache chache lakini unaona anabeba ubingwa. Kwa hiyo hata msimu uliopita mimi nikawa na pointi nyingi, Toto la Mudi lina migoli mingi lakini halina hata kombe. Kwa hiyo hii ligi waga inakwenda. Unajua anapocheza bingwa wa nchi. Unasema bingwa wa mtu, bingwa wa nchi anacheza. Bingwa wa nchi anacheza kisuperstar. Sasa ukiangalia Cosmo na yule mtoto la Mudi, basi Cosmo yuko vizuri, mtoto wa Mudi namkanyaga ngapi jamani? Kwa nini mtoto wa Mudi namkanyaga ngapi? Kwa hiyo ukienda kwenye viwango sasa watoto wa Mudi, yani Cosmo yuko bora kuliko watoto wa Mudi.
Kama Cosmo ikutana na Simba,
Mtoto wa Mudi sasa hivi kaa Dodoma Jiji tu, tena utofauti Dodoma Jiji iliyochangamka. Mtoto wa Mudi katika timu ambao ni mbovu Tanzania hii, watoto wa Mudi angalau alipopelekewa pila Winome jana pale na wale nani kwenye kombe la FA wale, ulimi umemtoka pale. Sasa anakwenda kukutana na kina Depo, mtoto wa Mudi anaenda kukoga, nitamgaragaza. Depo. Ndio mtu nimekwambia wakina Depo wanahitaji mechi. Huyo Depo pamoja na OKELLO wanahitaji mechi ya tarehe 1 jamani, kwani tarehe 1.